Sina chama, ila mimi najua kabisa vyama vinatusaidia kuweka akili kubwa sana, na kuna changamoto hivi. Uongo jamani? Nyinyi mnafikiri kingekuwa tu chama kimoja gonyoro tungekuwa wapi? Tungekuwa tuko eneo lingine, lakini wanafanya changamoto kuchochea karama, wanachochea vitu vingi sana. Wakiongea rais anashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema tu rais wa nchi anajua hapa kweli anakarabati, maji hamna anakarabati. Wapigie makofi, tunawaombea. Mimi nawaombea muendelee kuelimisha Tanzania, nawaombea muendelee kuongea ukweli, maana ukweli ndio ibada. Mungu anapenda ukweli. Pale ambapo wamesahau tupia, ataona mtandaoni.
Bwana Yesu na asifiwe. Nawashukuruni sana na wapendeni sana. Baba Askofu na baba wachungaji wengine, lakini waumini wenzangu na Wakristo wenzangu, niseme tu nawapendeni sana. Mimi kwa majina naitwa Hamadi Mbeare, katibu wa Chadema wa mkoa huu wa Mbeya. Nishukuru kwa nafasi ambayo mmetupatia, lakini sijaja humu kama katibu wala kama kiongozi, na sikutaka sana kujitambulisha kwa cheo hicho. Nimekuja humu ndani ili kutafuta rehema za Bwana, ili kutafuta upendo wa Bwana, ili siku Mungu akiamua, kwa sababu ninachoamini mbinguni hakuna Chadema, hakuna CCM, kuna watakatifu peke yake. Na kama mbinguni kuna watakatifu peke yake, na hivyo sisi wanasiasa wote tunapaswa kukimbilia kwa Mungu ili tukaandae mwisho wetu ulio mzuri. Nimekuja kwa sababu mchungaji mimi namfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, hata ninapokuwa kwenye majukumu mengine basi naingia naona. Sasa jana nilikuwa naangalia usiku nikaona mbona ni kama ameposti huko Mbarizi, basi nikampigia simu, nimeona ni kama huko Mbarizi. Akasema ni kweli niko Mbarizi, niko eneo hili asubuhi saa 12. Kaambia basi kwa kuwa nilikuwa natamani siku moja angalau nikuone, kwa sababu nakushuhudia tu kwenye mitandao, ili mradi huko Mbarizi na mimi niko hapa, basi ibada ya leo nitakuja kufanyia huko huko, kwa sababu lengo ni kumtafuta Mungu. Lakini nishukuru pia kuja humu nimepata na baraka. Nimemwona mimi kiongozi wangu pale, mamangu Esther Mbega, niombe unipungie, tupungiane tu mkono. Asante sana. Huyo yuko Chama cha Mapinduzi, mimi niko Chadema, lakini ndo mimi nipo kwenye mtaa wake, na sio kwenye mtaa wake tu, mimi ni jirani. Ukitoka kwake nyumba ya 4 ndo ninapoishi mimi. Tukipata viongozi ambao wana hofu ya Mungu, tutapata taifa ambalo liko imara. Tukipata viongozi ambao wana hofu ya Mungu, mauaji yatapungua kwenye nchi yetu, utekaji utapungua kwenye nchi yetu, tutakuwa na nchi ya amani na upendo, na hilo ndio taifa tunalitaka. Hilo ndio taifa tunalitaka. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze sana. Mimi nimejifunza, nilikuwa naandika humu yote ambayo wametufundisha hapa. Wametufundisha kuwa na umoja, pendo, amani, mshikamano. Vyama ni vya duniani. Tunapaswa tu tunaishi hivi. Tunazungumza haya, mimi kwenye mkoa wangu wa Mbeya wametekwa vijana wangu wote wawili, hawaonekani wako wapi. Kijana wangu Chaula ametekwa pale Rungwe, haonekani yuko wapi. Mdude Nyagali hapa Iwambi amechukuliwa nyumbani kwake, akavamiwa, akapigwa, akapotezwa, tukaambulia damu, haonekani yuko wapi. Sisi wenyewe tunaishi kwa mashaka, lakini ni kwa sababu shetani ameingia kwenye taifa. Tukipata viongozi ambao wanamcha Mungu kama wakina Esther, nafikiri tunaweza tukafika sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Ni nzuri sana. Niwaombe sana, kwa kuwa ametufundisha umoja na mshikamano, tutaendelea.